Baba, tunakushukuru, tunasema asante kwa ajili ya wema na uaminifu wako. Tunakushukuru kwa muda huu tunapoenda kutafakari neno lako la uzima. Roho Mtakatifu ndiye mwalimu wa kweli. Tunajiachilia sasa ukalifundishe kanisa lako kama upendavyo. Katika jina la Yesu Kristo, mjalie kila mmoja moyo wa usikivu, macho ya moyo wa kila mmoja yakitiwa nuru, tuweze kuelewana na neno lako. Katika jina la Yesu Kristo, amen. Bwana Yesu asifiwe. Nawakaribisha tuingie katika somo jipya la series. Nililigusia kidogo hapo nyuma, lakini sikwenda mbali kwa sababu kuna mambo mengi yangiliingilia Pasaka, na Pasaka ujumbe ukaja tofauti, kwa hiyo likaa kama limesimama, lakini nilikuwa nimeliongea Jumapili moja tu. Na nilisema series maanake ni masomo ya mtiririko. Yaani ukianza somo ambalo halitaisha siku hiyo, litaendelea tena, litaendelea tena, labda Jumapili 2, 3, 4, ndio tunaita somo la mtiririko, ambapo nimeazima neno kwenye lugha nyingine series. Kwa hiyo ukisikia nimesema series, elewa tu ni hilo hilo kwamba ni somo lenye mtiririko. Bwana Yesu asifiwe sana. Somo lina kichwa kinachosema mti wa uzima, alafu kwenye mabano kula chakula cha Mungu. Kwa wale waliokuwepo nafikiri hicho kichwa tayari mlikiandika. Ndio kichwa cha somo tunalolianza, mti wa uzima deshi au mabano kula chakula cha Mungu. Kula chakula cha Mungu. Hapa tulipoanza kusoma kitabu cha Mwanzo, nitoe utangulizi kidogo ili tuende pamoja. Hapa kitabu cha Mwanzo tulichosoma, tulikuwa tunasoma taarifa ya Mungu juu ya uumbaji. Uumbaji kama ulivyoandikwa kwenye kitabu cha Mwanzo. Kwa sababu mlango wa kwanza, kama ungeanza ule mstari wa kwanza, anasema hapo mwanzo Mungu aliziumba mbingu na nchi. Akaweka nukta, umeisha. Bwana Yesu asifiwe. Alafu mstari unaofuata akasema nayo nchi ilikuwa tupu tena bila umbo, na giza lilikuwa juu ya uso wa vilindi vya maji. Roho wa Mungu alitulia juu ya uso wa maji. Kwa hiyo kwenye Biblia yenu anatumia maneno mengine, lakini akionyesha kwamba nchi ilikuwa ukiwa, ilikuwa giza, ilikuwa tupu, ukiwa, haitamaniki, imejaa giza, ilikuwa haivutii, ilikuwa imeharibika, na ni maji tupu yalikuwa yamejaa juu ya uso wa nchi na giza. Sasa mtu mwingine anasema, sasa kama Mungu aliumba mbingu na nchi, sasa hapa mstari wa pili tunaambiwa tena nayo nchi ilikuwa tupu tena bila umbo. Unaona, haina hata umbo. Mungu aumbe mbingu na nchi, alafu baadaye nchi inakuwa haina umbo tena. Sasa kuna kitu kilitokea ambacho hata sio sehemu ya somo hili. Kati ya huu mstari wa Mungu, kila kitu Mungu anachokifanya ni kamilifu. Bwana Yesu asifiwe. Kila kitu Mungu anachokifanya ni kamilifu kwa sababu ni Mungu. Inaonekana kuna kitu kilitokea kati ya mstari wa pili. Hapo mwanzo Mungu alipoumba mbingu na nchi, ilikuwa ni nzuri, kamilifu, iko vizuri. Lakini mstari wa pili tunaambiwa ilikuwa haina umbo, ilikuwa giza, ilikuwa maji yamejaa. Kama maji yalikuwa yamejaa kwenye nchi, sasa ile nchi aliyoumba iko wapi? Sasa mstari wa Kwenye uumbaji siku ya tatu tunapata hapo kitu fulani kinachotugusia. Siku ya tatu mstari wa 9 unasema Mungu akasema maji yaliyo chini na ya mbingu na yakusanyike mahali pamoja ili pakavu paonekane. Ikawa hivyo. Mungu akapaita pale pakavu nchi, na makusanyiko ya maji akaita bahari. Mungu akaona ya kuwa ni vyema. Mungu akasema nchi na itoe majani, ikamea ikamaliza. Siku ya pili nafikiri ni pako vizuri. Akasema siku ya pili, anasema mstari wa 6 anasema Mungu akasema na liwe anga katikati ya maji na likatenge maji na maji. Mungu akaliumba anga, akayatenga maji, yale maji yaliyo juu ya anga na yale maji yaliyo chini ya anga, ikawa hivyo. Mungu akaliita ile anga mbingu. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hiyo tunaona Mungu siku ya pili anaumba mbingu, anaumba anga analoliita mbingu. Kwa hiyo lile aliloumba pale mwanzo ni lipi? Kwa hiyo sasa hilo tuseme ni somo lingine. Bwana Yesu asifiwe. Lakini kwa hii taarifa tuliyopewa, tuliyosoma leo, tunaona sasa Mungu anaanza na mazingira hayo aliyotuonyesha, nchi iliyo utupu, iliyokuwa ni ukiwa, haina umbo. Kwa siku ya kwanza Mungu anaumba nuru, anasema na iwe nuru, na nuru ikawepo. Mungu akasema tazama ni nzuri, na Mungu pale akatenga nuru na giza. Nuru akaita mchana, giza kaliita usiku. Bwana Yesu asifiwe. Ni mambo ya kwenye ulimwengu wa roho, kwa sababu tutakuja kuona jua halikuwepo, lilikuja kuumbwa siku nyingine. Lakini tunaona siku ya pili sasa anakuja sasa, anaanza kuyatenga maji yaliyo juu ya juu na ya chini, anayatenga. Kwa hiyo anaumba anga, anaumba mbingu na anaumba nchi. Haleluya. Alafu siku ya tatu ndio tunaona anakusanya yale maji, yanatengeneza mabahari, na ile nchi kavu akaamuru majani yaote ya aina zote, miti ya aina zote. Haleluya. Na tunaona siku ya nne sasa, kama ukisoma, anarudi kwenye lile anga, anaanza kuumba jua, anaumba mwezi, anaumba nyota, na ili ziweze kusimamia majira na nyakati. Haleluya. Na siku ya tano anarudi tena kwenye nchi, lakini sasa kwa sababu nchi alishaipa miti na majani, anaingia baharini zaidi, anaumba samaki, nyangumi, na anaingia kwenye anga pia, anaumba ndege wa angani, siku hiyo ya tano. Alafu kama tukisoma siku ya sita sasa, anarudi tena kwenye nchi kavu sasa, tayari kuna miti, kuna kitu, lakini kule anaenda kuumba wanyama. Haleluya. Haleluya kanisa. Anaumba sasa wanyama wa aina zote, wanaotambaa, matembo, chui, kila kitu, kila kinachoitwa mnyama ndio akakiumba siku ya sita. Lakini hiyo siku ya sita kumbe ilikuwa na A na B. A ndio akaumba wanyama wote hao, lakini B tunaambiwa sasa, kwanza kabla hajaingia B akasema tazama vyote ni vyema sana. Haleluya kanisa. Baada ya siku ya sita B A, Mungu akasema tazama ni vyema sana. Naomba tuende pamoja sasa. Nilikuwa natoa utangulizi wa haraka haraka, sasa nataka tuanze somo, kwa hiyo nataka tuende haraka, tuende pole pole. Anasema tazama ni vyema sana. Sasa Mungu amemaliza, lakini akaanza kujihoji na kutafakari kama katika utatu wake. Akasema hii nchi iliharibiwa mpaka ikakosa umbo pale nilikoanza kuiumba, mpaka kukawa giza. Alafu neno moja natamani niwaambie kanisa, wakati Mungu anaumba haya, shetani alikuwa duniani. Shetani alikuwepo. Sio kwamba alikuja baadaye, alikuwepo. Mungu anaumba, anatengeneza upya, shetani yuko pale. Sasa baada ya Mungu kukamilisha, Mungu akawaza, hivi vitu ni vyema sana, ni vizuri, lakini nikiviacha hapa kama vilivyo, sitakuja kurudi tena kuumba upya kweli? Si vitaharibiwa? Kwa nini? Mharibu yupo. Yule mwasi na theluthi ya malaika walioanguka yupo. Kwa hiyo Mungu akatafakari katika uungu wake akasema, mambo haya mazuri niliyoumba haya siwezi kuyaacha bila uangalizi.
Siwezi kuacha bila uangalizi. Kwa hiyo Mungu katika hekima yake tunaona kwenye huu mstari wa 26. Mungu anaongea katika utatu wake mtakatifu. Haleluya. Mungu hasemi kwamba nitamfanya mtu. Anasema Mungu akasema na tumfanye mtu. Wafanye wangapi? Wengi, sio mmoja, si ndio? Kanisa, naomba tuende pamoja. Mungu akasema na tumfanye, yuko peke yake au yuko zaidi ya peke yake? Hawaambii malaika. Malaika hawako kwenye ngazi ya Mungu. Wote tunafahamu Malaika ni watu, ni viumbe vinavyomtumikia Mungu, sio vinavyofanya kazi na Mungu, sio vinavyoumba na Mungu. Kwa hiyo Mungu anaongea katika utatu wake mkamilifu. Mungu Baba, Mungu Mwana, Mungu Roho Mtakatifu. Haleluya. Anaongea, anasema na tumfanye. Kwa hiyo wanapatana. Mungu siku zote yuko katika ushirika wa uungu. Mungu siku zote yuko katika ushirika mtimilifu. Mungu Baba, Mungu Mwana, Mungu Roho Mtakatifu. Na hakuna katika hiyo nafsi, hakuna nafsi inaenda mahali ikatenda ikaonekana imetenda peke yake. Hata kama utasema huyu ni mwana, lakini uwe na uhakika kwamba ametenda katika kwa nafasi ya nafsi zote tatu. Haleluya. Kwa hiyo alikuwa anaongea katika utimilifu wake kama Mungu, na tumfanye mtu. Huyu mtu ni kiumbe. Ni kiumbe kama wale viumbe wengine, lakini viumbe wengine alikuwa anasema nchi na itoe wanyama, nchi na itoe vitambavyo. Neno tu vikavina fyu, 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 fyu. Inapofika kwa mtu, anasema na tumfanye mtu. Waanze kumfinyanga, waanze kumtengeneza. Sio swala la kusema neno tu, ni swala la kumtengeneza. Haleluya. Sasa huyu mtu anayetengenezwa ana sifa mbili kubwa zinazomtenga na wale viumbe wengine. Pamoja kwamba sifa ya kwanza alifanywa, hakutamka tu kwa neno. Lakini sifa ya kwanza ni anasema kwa sura yetu. Haleluya. Kwa sura yetu. Kwa hiyo Mungu akafanya watu kwa sura yake. Na Biblia inasema hapo mbele kwamba kwa sura ya Mungu na kwa mfano wa Mungu aliwaumba mwanamume na mwanamke. Kwa hiyo kwa nini Mungu akamuumba mtu, kiumbe anayeitwa mtu, ambaye ni ana sura na mfano wa Mungu? Ni kwa sababu ambaye angeweza kusimamia uumbaji ukae kwa utukufu na uzuri ule Mungu aliokusudia, huyo ni lazima awe na sifa ya uungu. Haleluya. Ni lazima awe na uungu ndani. Yule aliyeumba awe na asili yake ndani ya huyo kiumbe. Awaze kama Mungu, aone kama Mungu, awe na mamlaka ya kimungu. Haleluya. Kwa nini ilikuwa ni lazima? Shetani alikuwa duniani. Kwa hiyo alitakiwa huyu mtu aliyeumbwa awe na mamlaka kuliko nani? Shetani. Kwa sababu akiwa hana mamlaka kuliko shetani, hataweza kumdhibiti atakapokuja kuanza kutaka kuharibu. Kwa hiyo mamlaka ya yule mtu wa kwanza yalikuwa juu kuliko mamlaka ya shetani. Tuko pamoja kanisa la Mungu. Tuko pamoja kanisa la Mungu. Sasa baada ya Mungu kumuumba huyu mtu, ili huyu mtu abaki na sura ya Mungu na mfano wa Mungu na aendelee kutenda kama Mungu, aendelee kutenda kwa ufunuo wa Mungu na sio ufunuo mwingine, Mungu aliweka utaratibu. Hebu sema utaratibu. Mungu aliweka utaratibu wa huyu mtu kula chakula sahihi. Tunaona katika mlango wa pili pale, Mungu alimpandia miti kwenye bustani. Alimpandia miti kwenye bustani. Mstari wa 9 anasema Bwana Mungu akachipusha katika ardhi kila mti unaotamanika kwa macho na kufaa kwa namna gani? Kuliwa. Kanisa twende pamoja. Haleluya. Usiruhusiwe kuibiwa ujumbe tunapokuwa kanisani hapo. Unaweza ukaibiwa kwa kumwangalia mtoto, unaweza kuibiwa kwa kumwangalia fulani ametoka naenda nje. We lenga tu kuangalia mbele. Haleluya. Unajua wakati mhudumu yuko, mtumishi yuko hapa mbele anahudumu, Ukiwa unampa macho yako, unapata tayari 25% ya ule ujumbe hata kama hujaanza kuandika. Haleluya. Anasema Bwana Mungu akachipusha katika ardhi kila mti unaotamanika kwa macho na kufaa kwa kuliwa, na mti wa uzima katikati ya bustani, na mti wa ujuzi wa mema na mabaya. Kwa hiyo tunaona Mungu alipanda miti mingi ya matunda katika bustani. Lakini neno la Mungu linatuambia katika miti yote yote hiyo miti ilikuwa inatamanika kwa macho, lakini ilikuwa inafaa kwa kuliwa. Hakuna mti aliyoweka kule uwe sumu. Hakuna mti aliyoweka kule kwamba huo ni mti mbaya, matunda yake hayatakiwi. Bwana Yesu asifiwe. Miti yote aliyoweka kule inafaa kwa kuliwa. Sasa mstari ule unaofuata pale chini ambapo mlisoma wa 16, Bwana Mungu akamwagiza huyo mtu akisema, matunda ya kila mti wa bustani waweza kufanya nini? Kula. Haleluya. Lakini mstari wa 17 sasa, lakini matunda ya mti wa ujuzi wa mema na mabaya usile, kwa maana siku utakapokula matunda ya mti huo hakika utafanya nini? Utakufa. Sasa nachotaka tukione hapa, Mungu amemruhusu ale matunda ya miti yote, ni pamoja na matunda ya mti wa namna gani? Wa uzima. Ni pamoja na matunda ya mti wa uzima. Sasa ule niwaeleze kwa ufupi, ile miti yote mingine ilikuwa inatoa matunda yawe chakula cha ule mwili ambao Mungu aliumba. Ule mwili ambao aliufinyanga kwenye udongo akaupulizia pumzi ukawa hai. Huo mwili unahitaji chakula cha kimwili, na Mungu akakusudia ile miti akila tunda katika kila mti kwa ratiba zake mbalimbali, mwili utapata virutubisho vyote vinavyohitajika. Hahitaji nyama, hahitaji kingine, haya matunda tu yanamtosheleza apate kila kitu mwili unachohitaji uishi milele. Haleluya, Bwana asifiwe. Hivi tunafahamu mwili wa Adamu uliumbwa aishi milele? Biblia inatuambia hivyo. Mwili wa Adamu ulitakiwa uishi milele, lakini tutaona zaidi kwa nini ilikuwa uweze kuishi milele. Ni pamoja na kula matunda kwenye miti hii. Lakini sasa akamwambia kuna huu mti mwingine, hakumwambia, alimwambia ale, alimruhusu ale. Lakini tunakuja kuona ule mti wa uzima unawakilisha chakula cha Mungu kwa mtu aliyemuumba, yule mtu wa ndani. Haleluya, Bwana asifiwe. Biblia inasema Mungu ni roho, na kama akimuumba mtu awe sura yake, awe mfano wake, huyo mtu atakuwa mwili, atakuwa roho? Kanisa naongea na nyie, huyo mtu atakuwa mwili, atakuwa roho? Kwa sababu asipokuwa roho tutasemaje ni sura yake? Asipokuwa roho tutasemaje ni anaishi kwa mfano wa Mungu? Kwa hiyo huyo mtu aliyemuumba ni roho, na Mungu akakusudia huyu mtu ampe chakula cha kimungu, chakula chake kama Mungu, chakula cha kiroho. Haleluya. Kwa hiyo hiki chakula cha matunda aliambiwa atakula kila siku. Si tunakula kila siku jamani, tukipata njaa tunakula kila siku. Haleluya. Ndivyo ilivyo na huu mti wa uzima haukuzaa tunda moja ili Adamu akishalila na mkewe imeisha. Ulikuwa unazaa matunda kila msimu, na huu mti wa ujuzi wa mema na mabaya pia nao ulikuwa unazaa matunda kila msimu. Haleluya. Sasa Mungu alikusudia mtu huyo akila matunda ya mti wa uzima atakula kwa mdomo sawa, lakini Mungu aliwaandaa kwa namna ambayo lile tunda akila linaenda kuupa utu wa ndani uzima wa Mungu. Haleluya. Unaenda kumpa utu wa ndani uzima. Ni chakula cha Mungu kwa mtu ambaye ana sura na mfano wa Mungu. Ndio uliko unatoka katika mti wa uzima. Bwana Yesu asifiwe. Hii miti miwili, mti wa uzima na mti wa ujuzi wa mema na mabaya, pia ilikuwa inasimama kama ishara za uchaguzi kwa mtu Mungu aliyemuumba kwa sura na mfano wake.
Unajua Mungu siku zote hakumuumba mwanadamu awe kama robot. Tunafahamu robot, eh? Ukibonyeza button ni hivi tu, mpaka ubonyeze button nyingine ndio ikate kona, bonyeza nyingine ikate kona. Mungu alimuumba mtu awe nafsi huru mwenye kuweza kufanya maamuzi kwa kuzingatia ufahamu alionao. Bwana Yesu asifiwe. Lakini yale maamuzi apate matunda ya maamuzi yake. Kwa hiyo hii miti miwili ikawa pia ishara mbili za kumfanya mwanadamu aendelee kuwa na uchaguzi huku akiwa ameshapewa ufahamu wa kila kitu. Huu mti wa uzima, neno liko wazi, ukila unapata uzima. Huu mti wa mema na mabaya, neno liko wazi, ukila utakufa. Na kama ambavyo huu ulikuwa unawakilisha kula chakula cha roho mtu wa ndani apate nguvu akue, huu wa ujuzi wa mema na mabaya ulikuwa unawakilisha mtu kuishi kwa kutegemea mwili, kutegemea akili, kutegemea maarifa ya kwenye ulimwengu huu kwa kutumia huu mwili wa nje, kutumia maarifa ya kutumia akili, utafiti, kufikiri sana kwa kutumia utu wa nje. Lakini huu wa pili ulikuwa unampa huyu mtu wa ndani uzima wa Mungu ili aendelee kuimarika katika Mungu. Haleluya. Mungu alimwambia asile kwenye huu mti. Mungu anajua sababu. Lakini mmojawapo, kama mtu angeanza kuishi kwa maarifa, shetani alikuwa mkamate asubuhi, kwa sababu shetani ndiyo anga zake. Bwana asifiwe sana. Ukituishi kwa kutumia mwili, kutumia mifumo hii ya fahamu, kusikia, kuona, kunusa, kufanya nini, ukiishi kwa njia hiyo, ndio hiyo maamuzi yako, ndio njia yako ya kufanya maamuzi. Uwe na hakika shetani mko naye Beneti hapo, ndio anga zake. Hii ndio anga zake. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hiyo Mungu alikusudia huyu mtu aishi kwa kula matunda ya mti wa uzima. Sasa ni mambo gani ambayo yangetokea kama mtu angekula matunda ya mti wa uzima? Bwana Yesu asifiwe. La kwanza, angeishi milele. Haleluya. Haleluya. Hebu tufungue mlango wa 3 pale Mwanzo. Mlango wa 3 pale hapo hapo Mwanzo, nenda mlango wa 3 mstari wa 22 na 23. Mwanzo mlango wa 3 mstari wa 22 na 23. Tuone kwamba huu mti wa uzima, kumbe Mungu alikusudia yule mtu akiwa anakula hayo matunda aishi milele. Tumefika kwenye huu mstari. Bwana Yesu asifiwe. Sasa kama tumefika, nasoma mstari wa 22. Tuko pamoja? Na nyinyi mtasoma 23. 22 unasema hivi, Bwana Mungu akasema, basi huyu mtu amekuwa kama mmoja wetu kwa kujua mema na mabaya. Na sasa asije akanyosha mkono wake akatoa matunda ya mti wa uzima akala, akafanya nini? Akaishi milele. 23, hebu tusome wote, 1 2 3 go. Haleluya. Kwa hiyo si ndani huo alivyodanganywa mpaka akala akamwasi Mungu, lakini wote tunafahamu nyoka alikuwa mwerevu, akaja mkamdanganya yule mwanamke. Alivyomdanganya yule mwanamke akaona ule mti wa ujuzi wa mema na mabaya ulivyo mzuri, unavutia na unatamanika kwa maarifa na hekima, akaamua kuchuma akala. Alivyochuma akala, na mume wake alikuwa pale pale, wala mume wake hakumzuia. Wanaume, ukiona mke wako anadanganyika, usingoje mpaka mwisho uje umwanze kumhukumu. Ukiona anaanza kudanganyika, mkamate, mlete, mvute pembeni, unaambia mama, unataka kufanya hicho kitu gani tena hicho? Usingoje mpaka ameingia kwenye 18 za udanganyifu, alafu uharibifu umekuja kwenye nyumba yako, alafu unaanza kukaa kwenye makesi. Haleluya. Adamu alikuwa pale pale, anaona mke wake anadanganywa. Sijui alikuwa anawaza kutatokea nini. Akadanganywa, akaingia 18, akachuma tunda akala. Sasa alipokula amekachuma na la kwa lingine, anamwambia mume wangu chukua, dali chukua.
Na busu pia chukua. Ngoja kwambie. We shughulika tu mke wako asiingie kwenye udanganyifu. Ukiruhusu akaingia, na wewe za kwako na wewe utaingia. Kwa sababu yeye ana nguvu nyingine ya Mungu amempa, anakuja tu anamwambia dali. Dali unasemaje sasa? Mbona ni tamu tu? Uone mimi navyo? Na unasema ngoja nitafune hapo kidogo tu. Sitakula sana, moja tu. Adamu akaingia naye. Lakini Adamu akawa amefanya uasi kwa sababu alijua kila kitu. Yeye hakudanganywa. Yeye alifanya maamuzi. Alijua aliyedanganywa ni yule mke wake, hakujua kweli yote. Na Adam ndiye hakumpa kweli yote. Mara anamwambia usile wala usiguse kabisa. Wakati Mungu hata hajamwambia usiguse. Kwa hiyo aliongezea huko chumvi nyingi, kama ambavyo tunaanza kuanza dawa ya kukaa na wake zetu na kuwawekea sengenge na masharti makali makali, kumbe haisaidii. Kuna njia za kukaa nao kwa upendo na kwa kuwaelimisha na kwa kuwaombea. Haleluya. Wakaenda vizuri katika njia ifaayo. Haleluya. Sio sheria kali kama polisi, sio mbwa mkali. Kama hujamfundisha na kumwelimisha na kumpenda ukamshika kwa kamba za pendo, masheria makali makali na fimbo na viboko na nini havitafua dafu. Haleluya. Wanaume mpo? Mbona hamsemi neno? Bwana Yesu asifiwe. Wakamwasi Mungu kwa ufupi, alafu wakati ule Mungu akajitenga nao, uzima Mungu ukajitenga nao, mauti kaingia, wakawa katika hali ya kutengwa na Mungu. Na sasa Mungu akasema hawa watu wameshakuwa waasi, kama wakiruhusiwa kukaa hapa watakula. Na unajua nani atawasukuma wakale matunda ya mti wa uzima? Ni shetani huyo huyo. Ni shetani huyo huyo, kwa sababu kwanza amesha mdanganya akatoka kwenye anga za Mungu, akaingia kwenye mamlaka yake, akakubali kuwa mtumwa wa shetani. Shetani huyo huyo atamsukuma kwenda kula matunda ya mti wa uzima ili awe shetani anayeishi milele. Yaani watu wote wawe mashetani. Ukizaa mtoto ni shetani, ukizaa mtoto ni shetani. Na Mungu hawezi kuwaondoa tena, ni mashetani tu wanazaliwa. Kwa Mungu mwenye hekima yote akasema, huyu mtu akinyoosha mkono akila matunda haya ataishi milele, lakini akiwa shetani. Tumsukume atoke nje, abaki haishi milele, ili mimi nije nifanye utaratibu mwingine. Hebu tushangilie hekima ya Mungu ilivyo kubwa. Haleluya. Tumaadhimishe Mungu wa hekima ya ajabu sana. Kwa hiyo tukitoka hapo tunaona sasa kusudi la Mungu la kumpa mtu chakula chake ni nini? Kwa sababu ndiko nakotaka nibaki, nisibaki, nisiende huku na huku. Kusudi la Mungu la kupewa mti wa uzima, moja, chakula kile cha Mungu mtu akila anaishi milele. Hebu sema kuishi milele. Kuishi milele. Haleluya. Lakini pia chakula hiki cha Mungu kinatujenga ushirika na Mungu, yani umoja na Mungu. Kadiri tunavyokila ndivyo ambavyo Mungu anaumbika ndani. Asili ya uungu inaumbika ndani. Na kadiri asili ya uungu inavyoumbika ndani ndivyo tunavyomfanania Mungu. Ndivyo ambavyo ile sura ya Mungu inazidi kuwa wazi. Ndivyo ambavyo tunaanza tukaishi kwa mfano wa Mungu. Ndio maana hata leo hii mtu akimpa Yesu maisha yake akaokoka, saa hiyo tunaanza tukamuona sura ya Kristo ndani yake wakati anaishi. Saa hiyo tunaanza tukaona maisha ya utakatifu. Mtu ameokoka, mvuta bangi kule, sijui mtu wa dunia, tumemuongoza sala toba, ameokoka leo. Kesho tutaanza kuona maisha ya utakatifu. Kesho tutaanza kuona akiwa anaishi maisha ya utakatifu yale ya kiungu kabisa. Tutaona. Si apige hatua za kukulia wokovu. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hiyo namna pekee ya kumfanania Mungu, ya kuwa kama Mungu, ni kula chakula cha Mungu mwenyewe. Tumaadhimishe Mungu wetu. Haleluya. Tukila chakula atuacho Mungu amekikusudia, kikiingia katika utu wa rohoni, kitachambuliwa, kitaujenga utu wa rohoni, utamfanania yule uliyemla. Chakula cha Mungu ni Mungu mwenyewe. Haleluya. Chakula cha Mungu ni Mungu mwenyewe. Kwa hiyo Mungu anapokuambia hiki ni chakula changu na kukupatia, maana yake amekupa yeye mwenyewe umle. Na ukimla Mungu Kinachojengwa ndani ni nani? Ni Mungu. Haleluya. Uwe na amani, kwa sababu ndio hekima ya Mungu ilivyo. Kwa hiyo akakusudia hawa wanapokula matunda mengine wanakula yana tumboni, uchafu unatoka, lakini kunachujwa kitu kinajenga nini? Mwili. Misuli inajengwa, anarefuka, anafanya nini? Sasa kile chakula cha Mungu alichokupa kwa njia ya mti wa uzima kikiingia kwenye utu wa ndani, kinajenga utu wa Mungu ndani, kinakujengea asili ya Mungu. Ghafla unaona huyu mtu anazidi kufanania Mungu. Unaona huyu mtu anazidi kutenda kama Mungu. Unaona huyu mtu tabia zake na za Mungu hazitofautiani. Haleluya. Unakumbuka Yesu alisemaje? Alisema aliyeniona mimi amemuona nani? Amemuona Baba. Akasema huna haja ya kusema tukuonyeshe Mungu Baba. Huna haja. Unataka kumuona Mungu Baba, niangalie mimi. Kwa sababu mimi na Mungu Baba tu kitu, kuwaza kwetu, kutenda kwetu, kuongea kwetu. Na akasema maneno mnayoyasikia ni Baba mwenyewe anaongea. Haleluya. Kwa hiyo chakula cha Mungu kinatujengea ushirika na Mungu. Asili ya Mungu ikaumbika ndani yetu. Haleluya. Bwana Yesu asifiwe. Lakini pia faida nyingine ya kula chakula cha Mungu, tunaanza kuishi kwa ufunuo wa Mungu. Ufunuo wa Mungu unatokea ndani. Mungu anaweka maarifa yake ndani, tunayafanyia kazi huku nje. Anaweka akili zake ndani, tunazifanyia kazi huku nje. Hatuhitaji tena maarifa yanayotoka kwenye akili. Sio kwamba akili hatutazitumia, lakini maarifa ya huku nje sio yatakayotuongoza tena. Tutapata maarifa ya kimungu, ndio yatakayotufanya kufanya maamuzi, ndio yatakayotupa kupenya maeneo. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe kanisa. Sasa kwa hiyo ndicho kitu Mungu alichokusudia tukifanye, lakini Adam akapoteza chakula cha Mungu, akafukuzwa bustanini, akawa hana tena chakula cha uzima. Nini kilikuwa kinapatikana kwenye maisha ya Adam? Mauti. Mauti. Kwa hiyo mwanadamu akawa anaishi katika ulimwengu wa mauti, akawa anakula vyakula vya mauti. Lakini Mungu amekusudia kila aliye mtoto wake ni lazima awe anakula chakula cha Mungu. Mungu haruhusu mtoto wake asile chakula cha Mungu. Kwa lugha nyingine, wakati natoa utangulizi nikasema kwa lugha nyingine ni kumla Mungu mwenyewe. Yaani Mungu anajitoa kwako umle. Nikasema wengine wanaanza kusema, tunamlaje Mungu? Utakuwa umeteseka hivyo hivyo kama walivyoteseka Wayahudi. Unajua ya Wayahudi, Yesu aliwaambia msipoula mwili wa mwana wa Adamu na kuinywa damu yake, hamna uzima ndani yenu. Anayekula mwili wangu na kunywa damu yangu, huyo ana uzima ndani yake, na mimi nitamfufua siku ya mwisho. Wakasema maneno magumu haya, nani anayaweza haya? Wengine akaanza moja moja kuchomoka. Wakasema maneno magumu. Kwa hiyo kumbe alikuwa anatuambia tu kwamba kama ni watoto wa Mungu, ili tuishi kama Mungu alivyotukusudia, tutende yale Mungu aliyotukusudia, tuishi maisha ya utakatifu. Unajua kanisa tumekuwa wakati mwingine tumejisahau, tunapambana na watu, ishi maisha ya utakatifu, acha dhambi, utaenda sana, acha maisha ya utakatifu. Tunakosea. Tunakosea. Watoto wa Mungu wamle Mungu. Watoto wa Mungu wamle Mungu. Wakimla Mungu, Mungu ataumbika ndani yao. Wakimla Mungu, Mungu atajifunua kwao. Wakimla Mungu, Mungu ataishi kutokea ndani yao, hatatenda dhambi. Hebu tumadhimishe Mungu. Haleluya. Na nikisema hivyo sina maana ukimbilie dhambi useme unasikia sasa mchungaji ameshasema mwenyewe mpaka nimle Mungu vizuri ndio dhambi itaondoka. Bwana Yesu asifiwe. Mungu anakupa uwezo wa kuikataa dhambi. Haleluya. Sasa mwanadamu akaishi sasa katika mazingira ya mauti. Sasa hebu tuende tuone kipengele kimoja. Mungu akaweka ratiba kwamba moja, atamrudisha mwanadamu kutoka mautini au na uzao mpya. Kwa sababu pale pale bustanini wakati anatamka hukumu Alimwambia nyoka kwamba anaweka uadui kati ya uzao wa mwanamke na uzao wa nani? Wa nyoka. Uzao wa mwanamke utamponda kichwa na uzao wa nyoka utamponda mwanamke, uzao wa mwanamke nini? Kisigino. Mungu alikuwa anaweka ratiba ya wokovu na kuleta ushindi na uzima duniani. Haleluya. Bwana Yesu asifiwe. Kwa ajili hiyo Mungu akaanza utaratibu wa kuleta uzao mpya duniani. Na kwa ajili hiyo akaleta kivuli cha chakula cha Mungu. Hebu andika kichwa kifupi kinachosema mana kwenye mabano kivuli cha chakula cha uzima. Tunafahamu mana eh? Mana ile ya jangwani walikula wana Israeli. Mana kwenye mabano kivuli cha chakula cha Mungu. Mungu katika ratiba yake ya kuleta uzao mpya duniani alimtenga Abraham. Baada ya kumtenga Abraham akaanza channel pale ya kuja kumleta Yesu Kristo duniani, ili kwa njia ya Yesu Kristo uje uzao mpya. Yesu Kristo ambaye ingekuwa ni Adam wa pili na wa mwisho, ambaye ataleta uzao mpya duniani. Uzao wa Adamu wa kwanza umefeli na umeshafukuzwa kwenye bustani ya Eden. Hauna chakula cha uzima, unakula chakula cha kufa. Mungu akasema sasa ninaenda kuleta uzao mpya duniani ambao huo sasa utaishi vile nilivyokuwa nimekusudia tokea mwanzo. Baada ya kutenga Adam na Abraham, baadaye Isaka, baadaye Yakobo, wakapatikana wale 12, baadaye likapatikana taifa la Israeli. Haleluya. Taifa la Israeli likakaa Misri miaka ile 430. Baadaye Mungu akawatoa sasa, anawarudisha wapi? Anawapeleka nchi ya ahadi. Tuko pamoja kanisa la Mungu? Tuko kanisa watumishi wa Mungu. Mungu akalihamisha sasa kutoka Misri baada ya miaka 450, analipeleka nchi ya wapi? Ya ahadi. Wakapita jangwani. Jangwani walikaa miaka mingapi? 40. Hakuna kilimo, hakuna kitu kinachostawi. Lakini wale watu ni watu wa Mungu, ameshawatenga kama taifa teule, ambapo anatembea nalo ili amtoe huko Masihi, atoe huko uzao utakao kuja kuzaa kuleta taifa jipya. Kwa analilinda kama mboni. Sasa ni taifa la Mungu. Mungu angetaka awape chakula cha Mungu, lakini hawezi kuwapa chakula cha Mungu kwa sababu yule anayetakiwa ale chakula cha Mungu ni mfu, amekufa roho yake. Chakula cha Mungu kinaliwa na mtu wa rohoni, na wale watu wamekufa kwa jinsi ya rohoni, ni wafu. Tuko pamoja kanisa la Mungu? Ni watu wa Mungu wametengwa sawa kwa agano, lakini kwa jinsi ya rohoni ni wafu bado, kwa sababu wakati wa kuja kuzaliwa upya bado haujafika. Kwa hiyo Mungu angetamani awape chakula cha Mungu, wale chakula cha Mungu hawawezi. Kwa hiyo Mungu anachokifanya nini? Anawapa chakula cha kimwili kwa mfumo ule ule ambacho angewapa chakula cha Mungu, lakini kikiwa ni ishara kwamba mbele ya safari chakula cha Mungu kitakuja mtakapokuwa wazima rohoni, ili mle mkue mfananie Mungu. Hebu tumadhimishe Mungu, haleluya. Sasa hebu tufungue, tutaenda kusoma mistari miwili. Hebu tufungue Wakorintho wa kwanza mlango wa 10. Nilikuwa naweka kama misingi hivi, naamini tutakapokuja sasa tutaenda haraka zaidi, tutaenda kwa mtiririko zaidi. Wakorintho wa kwanza mlango wa 10 tumefika. Mstari wa kwanza mpaka wa 4. Okay. Anasema hivi. Tumefika, nisome. Anasema, kwa maana ndugu zangu, sipendi mkose kufahamu ya kuwa baba zetu walikuwa wote chini ya wingu, Wote wakapita kati ya bahari, wote wakabatizwa wawe wa Musa katika wingu na katika nini? Bahari. Mstari wa 3 naomba msome nyie. 1 2 3 go. 4 go. Haleluya. Kumbe Kristo alikuwepo toka zamani hizo. Bwana asifiwe sana. Roho wa Kristo, hakuwa Yesu Kristo lakini Roho wa Kristo. Sasa hapa kwa ufupi, kule jangwani wakawa hawana chakula. Mungu akaamua kuwaletea chakula cha roho, kwa maana kwamba kilitoka kwa Mungu. Akawapa na kinywaji cha roho, maji ya kiroho. Haleluya. Hawana maji ya kunywa. Musa anaambia nenda kaugonge ule mwamba pale, uambie ukupe maji. Akaenda kwenye mwamba ule akaugonga, akamwambia toa maji, ukamwaga maji. Leo kwenye Agano Jipya tunafunuliwa kwa ufunuo, tunaambiwa ule mwamba ulikuwa ni Kristo alikuwa anafuata. Hebu tumadhimishe Kristo. Haleluya. Tumadhimishe kwa nguvu zote. Haleluya. Kwa hiyo Mungu alikuwa anatembea nao kwa Roho wa Kristo ambaye ndiye ambaye angekuja kuwaokoa na kuwazaa upya. Lakini akaanza kuwapa chakula cha roho. Sasa lakini sio cha utu wa ndani, kwa nje. Hebu tusome Kutoka tuone mfano hapo. Wakorintho Kutoka 16. Naenda kumalizia mstari huo kwa leo. Alafu mstari wa 4, Kutoka 16:4. Tumefika Kutoka 16:4, tumefika watumishi. Ni mstari wa mwisho, naomba muusome kwa nguvu zote, kila mtu asome. Tena msisome kwa bezi, bezi ina meza sauti. Soma kwa sauti ile ya juu. Okay, tuko pamoja. 1 2 3 go. Haleluya. Tumadhimishe Mungu wetu. Haleluya. Unaona Mungu anavyowajali watu wake na kutembea na watu wake. We angalia, anasema ndipo Bwana akamwambia Musa, tazama mimi nitawanyeshea ninyi mvua. Mvua ya maji eh? Hamna. Nitawanyeshea mvua ya mkate kutoka mbinguni, na hao watu watatoka nje na kuokota kila siku sehemu ya siku. Hebu sema kila siku sehemu ya siku. Tunachofundishwa hapa, Mungu, yani mfano huu ndio anaoenda kutoa chakula cha Mungu. Hiki ni mfano, hiki nimesema ni kivuli. Maanake utaratibu wa Mungu wa kupokea chakula cha Mungu ni kila siku uchukue sehemu ikutoshayo siku. Yaani kila siku uchukue portion au kibakuli cha siku na ratio ya siku. Yaani kila siku uchukue chakula cha siku hiyo tu. Bwana asifiwe. Mpango wa Mungu sio uchukue kingi ukaweke kabatini, kesho uchukue kiporo. Yaani kwenye ufalme wa Mungu kula kiporo ni marufuku. Mwambie mwenzako kwenye ufalme tulioko kiporo marufuku. Mgeukie. Mwambie kwenye ufalme tulioko kiporo ni marufuku. Nenda mbele za Mungu, pokea fresh, kula, nenda ukimshangilia Mungu. Haleluya. Unajua watu wa kukutafuta viporo wamerudi nyuma kiroho, wamedorora kwa sababu ya kula viporo. Viporo vinaleta uharibifu. Bwana asifiwe. Tunatakiwa tuje hapa Jumapili tumwabudu Mungu, tufanye sala, alafu Mungu atuhudumie. Wewe unakaa nyumbani unachukua DVD za zamani unaanza kusikiliza. Unaweza ukawa unakula kiporo kwa sababu Mungu alikusudia saa hiyo uwe hapa. Kama sio saa ya kuwa hapa, atahuisha pale upate kitu. Lakini kama ni saa ya kuja hapa, nakwambia sikupi kitu hapa, unatakiwa pale. Pale kwenye nyumba yangu nikupe mana fresh. Haleluya. Kwa hiyo wakafundishwa, wakaambiwa kila siku okota tu pishi moja inakutosha. Mungu alitoa mpaka na kipimo. Unajua kwenye ufalme wa Mungu tukienda na maongozo wa Mungu hatui walafi. Hakusema pishi mbili mbili, alisema pishi moja. Na kama ukisoma zaidi anasema hivi, jamani, jamani, mioyo mingine migumu Mungu amewaelekeza kwamba muende kila mtu aokote pishi. Tuko pamoja kanisa, naenda kumalizia. Sasa walipoenda, mwingine anasema ujanja kuwahi. Mwingine akakusanya pishi mbili, mwingine tatu, anasema tumia za kuambiwa changanya na wakaokota. Walipofika kule nyumbani wakaambiwa, ukishafika unapima chakula ulichoenda kuokota, si ndio? Yule aliyeokota kingi mpaka jasho ikamtoka, akapima ikatoka pishi moja. Chezea Mungu wewe. Yule aliyekuja na kidogo anasema basi ni akapima kikatoka pishi moja. Hebu tumadhimishe Mungu, haleluya. Yaani Mungu anasemaje? Nimetoa pishi. Mimi ndio naigawa chakula, sio cha kwako. Kwa hiyo umeokota ni pishi tu. Okota pishi nne, ufika nyumbani pima ni pishi moja. Kile kingine nimeenda wapi ajua Mungu. Haleluya. Wakaambiwa tena hakuna kwenda kuweka ule kesho. Musa akamwambia, jamani, Mungu anasema kuokota pishi moja ule leo, kesho kinatoka tena freshi. Wakasema Musa, hawa watumishi wa Mungu wanapokuambia mambo ya kiroho ukiwafuatia sana unaweza ukapotea. Tumia akili. Mwanako, mtoto wako akikulilia usiku utafanyaje? Wakatenga kingine wakaficha kabatini. Wanaamka kesho wanakuta mabuyu yanafanya fanya hivi kwenye, mnafahamu mabuyu? Wangapi wangeshaangalia choo? Unajua uzuri vyoo vya shimo wote kila mmoja anakijua. Wote sisi tumetoka vijijini jamani. Ukiacha wachache waliozaliwa hapa mjini. Tunafahamu vile vyoo vyetu vya shimoni vya mashimo kule kijijini. Tunaweka mbao chi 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 na kashimo kako pale. Sawa eh? Sasa wakati jua liko hapa, kama ukipata neema ya kufika huko, ukachungulia ile shimo pale. Kwa sasa ule mwanga wa jua si unakuwa kama tochi. Unapiga pia. Ukiangalia kule unaona nini? Unaona? Unaona hayo? Hayo ndio waliyaona kwenye kile chakula kesho yake asubuhi. Wanafanya. Alafu sio afadhali angeishia hapo na harufu chafu ya chooni inatoka pale. Wakajisikia vibaya. Mtumishi wa Mungu Musa, Musa akakasirika akisema, kwani msikii Mungu anachokisema? Sikuambia msiweke. Anasema tusamee tu, tulitumia na akili kidogo eti. Kwa hiyo Mungu anataka chakula chake. Uwe makini. Na tutakuja kuona ni kwa nini Mungu aliweka hivyo. Iko sababu. Kila kitu Mungu anachofanya kina sababu. Haleluya. Lakini tujue tu kwamba Mungu ametukusudia kila siku tupate pishi ya siku hiyo. Inakutosha siku hiyo. Kwa nini? Mungu ni mpana mno. Huwezi kumchukua siku nzima, siku moja Mungu ukamweka hapa. Huwezi kuchukua hekima ya Mungu yote ukaiweka hapa siku moja. Mungu anakumegea hapo kidogo, hicho kinakutosha mwanangu. Unaomba nipatie chote mimi nisije tena. Yaani kwa lugha nyingine ni ubinafsi tu, mtu unataka nipatie tu nisirudi tena. Usirudi tena, naye anataka ushirika wako. Usirudi tena, naye amesema nyumba yake ni nyumba ya sala, anataka uje hapo ufanye sala. Sio ni kwa sababu ya ubinafsi. Mimi Mungu ameweka vibano hivyo. Uje hapa upate posho ya siku hiyo, lakini hapo hapo ufanye sala. Chakula cha Mungu ni sala yako. Hebu tumaadhimishe Mungu wetu. Unaweza ukasimama pale ulipo.